Kwa majina ni Oria Tibim, mtetezi ya Maslay Queen, Kenya mzima and abroad. Na sisi kama wananchi tuko na hasira sana sana sana, tuko na uchungu dete. Kwa sababu gani? Sasa ndio hii Wakenya bado wanahangaika. Sasa ndio hii Wakenya bado wanalala njaa, wengine bado wanalala nje, na bado William Ruto anabeba mguu zake anaenda Korea. William Ruto anabeba mguu yake anaenda South Africa. William Ruto anabeba mguu zake anaenda London. It means mtu mwenye tuko nayo sio rais wala ni tourist. This guy is a tourist. Unaona? Akishawacha vitu zimeharibika Kenya, anapanda ndege ndio huyo London. So sisi kama wananchi tunasema hivi ya kwamba coming 2027 we will not allow a tourist, a walkvela to lead us. This is why I'm coming in front of this camera to demolish the work of William Samoei Ruto. Kwa sababu saa hii Wakenya wako na uchungu, Wakenya wanaumia. Mkenya angekubali, angetamani hata kujiua, lakini hata hiyo kamba ya kujiua hawezi afford. Kijana kama mimi saa hii ningefaa sasa niko na familia yangu, nimeoa, nimeweka kwa nyumba, nimerelax, lakini siwezi. Kwa sababu gani? Bibi atakula mchanga, bibi atakula godhro, bibi atakula nini nikimwoa? Kama mimi ya kukula ndio inanishinda, je, bibi yangu? So ndio maana siwezi oa saa hii, na hii ndio maana tunasema kama it was like this na finance bill ijapitishwa, je, ikipitishwa? So whoever will pass that finance bill, you will face our Roxex, you will face our Dilex, you will face our Montrose, kwa sababu it will be so pure balderdash, nonsensical, radical, comical for some wananchi, for some wabunge to pass that bill. Unasikia? Sisi tuko na uchungu sana. Unaona? Watu wamesomea vitu mbalimbali. Tuko na walimu, tuko na madaktari na bado wawezi ajiriwa Kiswahili. Unaona? They cannot be employed. Why? Because Ruto has taken all jobs. Because Ruto is a corrupt president. Because Ruto does not value. Ruto value his stomach. Ruto value something that will make him rich and richer. So we are wondering if we are in the world of democracy. We are wondering if you are in Uganda or South Africa. Kwa sababu tunaumia. Wakenya wako njaa. Wakenya wanalala njaa. So mimi nashangaa kabisa. Who is this? Who is this leading us? Unaona? Who is this leading us? Ruto, ulitoka wapi? Umetoka nchi gani? Mimi ningependa kujua huyu Ruto ametoka wapi, kwa sababu Ruto anaangamiza watu. Ruto hataki kuona mwanamke mwenye ako na matako ana tax. Ruto hataki kuona mwenye biashara na tax. This is why Ruto is going even against Gachagua, kwa sababu Gachagua has realized who he is. Gachagua amedecide kukuja kwa wananchi. Unaona? Gachagua amedecide kutetea wananchi. That's why Gachagua alisema ye chochote atasema, sio yeye amesema, ila ni sisi wananchi. Lakini Ruto a tourist. Wao ushaona Gachagua aki travel travel kwa sababu anajua resources of wananchi should not misused. Lakini Mr. William Ruto yeye na bibi yake anachukua bibi yake wanaenda tour. So tunasema hivi 2027 hatutaki tourist. Unaona? 2027 hatutaki tourist. William Ruto, you promise millions of jobs. You promise that you will change the life of wananchi. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa kwenye uongozini, wewe kwa kichwa ya gari ulikuwa ukikimbia kila mahali ukisema ati huwezi kubali wananchi kutaksiwa venye wanataksiwa. So sasa hii ni nini unafanya? Sasa hii ni nini unafanya? Una tax wananchi, unabomolea watu wa manyumba. Unaona? I cannot be happy Mkikuyu akibomolewa nyumba. Mkikuyu ni binadamu Na hizo nyumba ya Wakikuyu ndio sisi tunaishi. Nashangaa sana a common mwananchi anakuja hapa ati anasema manyumba za Wakikuyu zibomolewe kabisa. How stupid are you? How foolish are you? How demolish are you? How karkatas are you? So tunasema hivi ya kwamba muache ujinga. Wakikuyu ni wanadamu, ni wananchi. Though they made mistake, walifanya makosa tukubali. Walifanya makosa kutoamini Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta, lakini bado ni wanadamu na ni wananchi. Sio vizuri ukifurahia mtu akiteseka. Sio vizuri ukifurahia Wakikuyu nyumba zao zikibomolewa, pia hao ni binadamu bwana. So nasema hivi, mbunge yoyote, any member of the parliament that will vote yes to the finance bill that is going to kill a common mwananchi, that is going to destroy a life of a common mwananchi, I want to warn you. I'm directing my face to you. I'm directing my mouth and my mouth to you that dares tujaribu, tujaribu, because we do not elect you to destroy and make us. We do not elect you to destroy and make us our life. So tunasema Jalas, PK Salasya, Otiende Amollo, John Mbadi, Opiyo Wandayi, nyinyi wote mwenye muko katika that docket ya kuvote, I'm advising you. Sisi kama wananchi, sisi kama watu wa bunge ya mwananchi Jacaranda, we are watching you. Na hatutakubali mupitishe finance bill yenye inaenda kuumiza wananchi. Hatutakubali mupitishe finance bill yenye inaenda kuumiza wamama. Sasa hii wasichana wanaenda period. Msichana hawezi enda period na godhro. Msichana hawezi enda period na barangeti. Anaenda period na anavaa pads. Unaona? Wasichana yetu sasa hii wanahangaika. Pads kitambo ya 100 ilikuwa imebeba mingi sana. Lakini sasa hii ukienda pads za 100 imebeba 5. Atajisaidia aje? Remember huyu msichana hana kazi. Ndio maana najiita mtetezi ya Maslay Queen. Mpaka nitetea Maslay Queen. So nasema hivi, lazima muangalie maisha ya Maslay Queen. Au watu wanatumia pads. Na hizo hizo pads ndio mna tax. Kwani hizi pesa mnapewa Amerika haiwatoshi? William Ruto anaenda Amerika anapewa millions of money. William Ruto anaenda London anapewa lot of money. Baada akikuja Kenya hiyo imtoshi. Baada na tax wananchi. Unaona? So tuna warn. Tuna warn. Na hii warning yetu kama ijawafikia, wallahi billahi, you will know why a mother is always burning. You will know why a man is always releasing that thing and burning a child. Unaona? You will know. Kwa sababu tuko na uchungu, tuko na wathma. Hakuna kazi. Hakuna kazi. Wasichana wanatembea na manini na mapepa bag wakitafuta kazi wapati kazi. Kusuka ni tabu. Wasichana wetu wawezi shuka. Wasichana wetu wawezi kuwa na matako kwa sababu jua imechapa matako wakiosea oria nguo. Wasichana wetu wawezi nunua mavipodozi. Mavipodozi kwa sababu ni wana pesa. Wanafanyia oria kazi, oria mwenyewe hataki kumlipa kazi, kunini pesa. Na tunaambia hao Wahindi, mwache kutesa wasichana wetu. Mwache kutesa madada zetu. Mchukue wenu mutese. Eti anataka msichana wetu akishamuoshia nguo, yeye pia anataka mpige maji. Tutakataa hiyo kitu. Na mtarudi kwenu. Unasikia? Mtarudi kwenu kabisa kabisa kabisa. You do not belong in Kenya. Na ninaambia hivi wakina Babu Owino. Babu Owino shikilia hapo. Babu Owino shikilia hapo. Mimi nataka vote no to that finance bill. Vote no to the finance bill because that finance bill is going to be a crack to us. Finance bill is going to be a muscle to us. Finance bill Is going to be a robos to us. So tunakataa hiyo finance bill. Tunasema Babu Owino, simama na mwananchi, sisi tutaona umesimama na sisi. Leave those ones who are going to vote yes, leave them. Leave them, we will deal with them. Tutadeal nao. Eti tukitoka maandamano kidogo wanatushika. Eric Omondi anateteanga wananchi kwa sababu is feeling. Anajua kulala njaa ni nini, anajua kukosa chakula ni nini, anajua kufungiwa nyumba ni nini. Unasikia? So tunakataa, tunakataa. Ningependa kuambia Rigathi Gachagua ya kwamba sisi saa hii tunakuangalia na tunakuona na macho mbili, na ningependa kuambia ama viboromboto wenye wanatusi Rigathi Gachagua, ningependa kuambia hao makatapila wenye wanatusi Rigathi Gachagua kukicha, makatapila, ya kwamba muachane ni Rigathi Gachagua. Longi ya Rigathi Gachagua haiwezi watosha, ina waya ya Rigathi Gachagua haiwezi watosha. So muache kuzoea Rigathi Gachagua jinsi mumemzoea. I'm not a Mount Kenya boy, but I'm coming from Siaya. But I have that feelings. I have that angry of feelings that you should not disrespect the second chief commander. Lazima aheshimiwe. Aheshimiwe. William Ruto ndiye anatuma hao watu wa mtusi. William Ruto ndiye anatuma hao watu watusi Rigathi Gachagua. This is why Oria Tibim is warning you. Oscar Sudi, Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Didmus Barasa mwenye ameshinda na kofia nyekundu kama mganga. Didmus Barasa sijui unakuanga witchcraft, a witch mat. So, na kuwarn from Rigathi Gachagua. This is the last warning I'm giving you. Dare you abuse Rigathi Gachagua next time. Wakenya wamechoka. Wakenya wanalala na njaa. Wakenya wako na stress ya kupay bills. Unataksiwa, una kazi ya kufanya. Hiyo tax itakusaidia na nini? So we are saying no to finance bill. Asanteni.